Fight unaionaje ya Ibra Class?
Fight ya Ibrahim Class ni fight nzuri kwa sababu kwanza promoter amejipanga, ameandaa fight zote, mechi zote kuanzia ya kwanza hadi ya mwisho ni mechi nzuri. Na mimi nikiwa kama timu Ibra tulikaa kambini kwa muda mwingi, kwa hiyo tuko sawa. Mimi na imani kesho Watanzania watatoka kwa ushindi mnono, ushindi mzito, ushindi wa kishindo, tutashinda.
Ndio. Ziko fight nyingi ya Ibra Class, lakini pia iko ya Bongani ambayo watu wengi wanazitazama sana. Bongani ameshakuja mara kadhaa hapa, ameonyesha watu burudani. Watanzania wengi wanamkubali, wanaamini ni miongoni mwa bondia bora ambao wameshawahi kuja. Unatazamaje Fadhili Majiha naye anashinda mapambano mengi ya mikanda, anakuja kukutana na Bongani?
Unajua shida ya Fadhili Majiha ni moja, watu wengi hawajapata fight kucheza cheza kuonekana. Lakini Fadhili Majiha mimi namwamini ni bondia mkali, ni bondia mzuri. Kwa sababu Fadhili, mimi na imani kesho Bongani Mahlangu kila alichotegemea kukipata kwa Tony hata ukipata kwa Fadhili Majiha, kwa sababu Fadhili Majiha ni mpambanaji, Fadhili Majiha ni mpiganaji, Fadhili Majiha ni fighter. Kwa hiyo mimi nadhani kesho burudani itatoka kwa Ibrahim Class, nkinja nkinja itatoka kwa Fadhili Majiha, alafu kuna ngumi utamu kunoga kutoka kwa ndugu yetu kijana wetu ambaye Nasibu Ramadhani. Kwa maana hiyo kesho uwanja wa PTA kuna noga, uwanja wa PTA tutajaa wengi.
Profesa amesema ngumi sio nguvu, ngumi ni akili. Amemwangalia mpinzani wake, ameona ni mtu ambaye anatumia sana nguvu, lakini akili hana, kwa namna ambavyo yeye amemtafsiri. Wewe katika kauli ya profesa una kitu gani cha kusema?
Yeka profesa, uprofesa yake makaratasi huko akaandike huko. Kesho zinapigwa hadi kieleweke. Yaani hapa hakuna uprofesa wala hakuna nini. Yaani kesho ni ngumi, vitasa, mawe. Basi kuishina.
Ndio. Lakini mara ya mwisho bondia kutoka South Africa tunaona alicheza dhidi na Twaha Kiduku, tunaona alikuwa ameweza kumpiga Twaha, maanake wanaonekana wanakuwa technically wako vizuri sana. Hii haiwatishi?
Hiyo haitishi, ni mistake tu imetokea. Kwa sababu dunia nzima hakuna bondia alokosa kupigwa. Labda Fred Mayweather, lakini Mayweather huyo kuna baadhi ya mechi nyingine aliwahi kupoteza, sema kwa sababu mcheza kwao utunzwa, na ndio maana mechi zake nyingi amechezea akiwa Las Vegas, hajawahi kutoka nje ya Marekani. Lakini mimi nadhani kwamba tukiangalia hata Canelo juzi aliweza kupigwa na Bivol. Umeona Lomachenko juzi amepigwa. Kwa maana hiyo bondia kupigwa ni kitu cha kawaida, ndio unajifunza kwa next fight. Kwa maana hiyo yani mimi naamini kama Twaha kupoteza kwa yule bondia sio kwamba Twaha hajui ngumi. Hapana, ni kitu kimetokea labda kwa muda ule pale. Kwa sababu kwanza kuna changamoto ambayo ilitokea. Unajua kipindi mimi niko Zanzibar najiandaa na fight kupigana Zanzibar, Twaha alinitumia majina matatu ya mabondia atakiwa acheze naye. Sasa kwa yule bondia unajua alikuja kubadilishiwa mwishoni. Haikuwa official ya kwanza alivyosaini mikataba ilikuwa sio hiyo. Kwa hiyo mimi na imani kama ata revenge Twaha, ushindi utabaki Tanzania.
Ndio. Dulla Mbabe, sasa hivi una title yako wanakuita muuaji. Wewe mwenyewe ulikuwa unasema wanakuita muuaji. Fight yako lini? Watu wanakusubiri muda mrefu sana.
Mzalamo Kalonga dingoka ingo dibwela ingo. Tukutane tarehe 26 Arusha ICC dhidi ya Eric Shimange Katompa. Namsubiria kwa hamu. Nadhani ndugu zangu wa Mwananyamala, Swazinta, Vegas, Tabata wote tutaungana, tutakutana Arusha tarehe 25. Yes, mwezi wa 11. Zibaki siku chache, muda umeenda. Yaani hapa tumetoka kambini, tumemalizana na Ibrahim Class kumkanda, na mimi kesho na kesho kutwa naendelea kukandwa mimi kwa ajili ya kwenda kumkabili Eric Shimange Katompa. Na hela nishakula nishamaliza.